Kabla hatujakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo, ni Jumatatu na tunalo dawati la michezo. Si mwingine mwana spoti wako Sunday Shomari yuko tayari kukuletea yale yanayojiri ulimwenguni. Unayapi siku ya leo kaka?
Bila shaka Mary Mgawe, ni mengi tuko nayo siku ya leo. Basi moja kwa moja tunaanza na michuano ya mpira wa kikapu barani Afrika, Afro Basket, ambapo timu ya taifa ya Tunisia ilipata ushindi dhidi ya Ivory Coast kwa pointi chache tu 78-75 katika uwanja wa Kigali kwenye mji. Sasa basi tuelekee katika soka kutafuta nafasi ya kucheza kombe la dunia, ambapo timu ya taifa ya Cameroon Indomitable Lions ilifanya mazoezi huko Abidjan siku ya Jumapili kabla mchezo wao unaosubiriwa kwa hamu kubwa wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Tembo wa Ivory Coast hii leo. Baada ya kushinda mchezo wao wa kwanza wa kundi D dhidi ya Flames ya Malawi kwa bao 2-0 siku ya Ijumaa, Cameroon sasa huenda wakapata mtihani mgumu zaidi dhidi ya wana Ivory Coast. Ivory Coast kwa upande wao hawajawahi kupoteza mchezo wote katika uwanja wa nyumbani kwa miaka 3 na wameishinda Cameroon katika mechi mbili za mwisho kati ya mataifa hayo. Cameroon sasa imeshiriki fainali za kombe la dunia mara 7, ikiwa ni zaidi ya nchi yoyote katika bara la Afrika. Na hivi sasa basi tunavyozungumza, wana Bafana Bafana wa Afrika Kusini wanapambana na Black Stars wa Ghana kwenye uwanja wa FNB mjini Johannesburg. Na katika habari nyingine za kutafuta nafasi ya kombe la dunia, mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu ya miamba ya soka Amerika ya Kusini, Argentina na Brazil ilisimamishwa. Hii ni baada ya dakika 7 tu ya mchezo siku ya Jumapili, baada ya mzozo mkali kuibuka juu ya wasiwasi wa corona, na mchezo baadaye ukasimamishwa na mwamuzi. Na hii ni mara tu baada ya mchezo huo kuanza, memba hiyo ya soka ya Amerika Kusini wakiwemo Lionel Messi wa Argentina na Neymar wa Brazil. Maafisa wa afya wa Brazil waliingia uwanjani wakipinga juu ya wachezaji watatu wa Argentina ambao walihisi hawapaswi kucheza mchezo huo kwa sababu wanadaiwa kwamba hawakueleza walipofika Sao Paulo, Brazil siku ya Ijumaa kwamba hivi karibuni walikuwa nchini Uingereza. Wachezaji hao ni wa Aston Villa Emiliano Martinez na Emiliano Buendia, na wachezaji wawili wa Tottenham Giovanni Lo Celso na Cristian Romero walikuja kuichezea Argentina licha ya ligi kuu ya Uingereza kutotaka wachezaji wao kwenda kwenye majukumu ya kimataifa kwa sababu ya hitaji la kukaa karantini kwa siku 10 katika hoteli wakati wa kurudi kwao. Na sasa wamekwama katika vizuizi vya karantini vya Brazil. Wachezaji wa Brazil walibaki uwanjani baada ya Argentina kuondoka na kuanza kufanya mazoezi mepesi. Polisi wa serikali kuu walikuwa nje ya uwanja wakisindikiza kikosi cha Argentina. Na katika kumalizia, michuano ya Olimpiki ya wenye ulemavu imemalizika siku ya Jumapili. Michezo ya Olimpiki ya walemavu ilimalizika baada ya siku 13 mfululizo kwa sherehe za kupendeza kama vile sarakasi kwenye uwanja wa kitaifa. Ilisimamiwa na mwana mfalme Akishino. Huyu ni kaka yake mfalme Naruhito. Michuano hiyo ya Olympic ilifungwa karibu mwezi mmoja uliopita na hakuna mashabiki walioruhusiwa wakati wa Olympic isipokuwa elfu chache tu katika kumbi mbalimbali za michezo na Tokyo, na ni watoto wa elfu chache tu wa shule ambao pia waliruhusiwa katika baadhi ya kumbi za watu wenye ulemavu. Sherehe za kufunga michezo hiyo zilipewa kichwa cha habari maandamano yanayofanana, na iliwahusisha wote wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Mada hiyo ilielezewa na waandaji kama iliyoongozwa kutiwa moyo na walemavu na kusema kwamba hakuna tofauti na kwamba wameng'aa. Kama ilivyokuwa kwenye Olympic, michezo hii ya Olympic ya walemavu jijini Tokyo ikiwa chini ya hali ya tahadhari sababu ya janga la corona. Na kama kwenye Olympic iliyopita, kupima wanariadha mara kwa mara na kuwatenga katika eneo maalum kuliweka mbali virusi kwa kiwango kikubwa, ingawa visa vilionekana kuongezeka kati ya Wajapani ambao sasa wamekushapatiwa chanjo kwa 50%. Na basi kufikia hapo ni hayo tu baadhi ambayo tumekuandalia katika kona ya michezo. Mary Mgawe, narudisha mtanange huu mkononi mwako.
Wala hata usirudishe sana, bado na jambo la kukuuliza. Michuano ya Olimpiki kwa nini ilichelewesha?
Ni kwa sababu ya janga la corona ilichelewa, na kama ulivyoona kwamba mingi iliweza kufanyika mwaka huu na wachezaji walijiandaa na kuja kwa namna ya kipekee kabisa, ingawa hii ya walemavu imefungwa sasa, inasemekana iling'ara kama ile iliyokwisha ya watu wa kawaida wasiokuwa na ulemavu huko Tokyo, Japan.
Na kwa upande wa Brazil na Argentina nini zaidi?
Hii nafikiri mtanange huu utaleta mengi kwa sababu wengi walikuwa wanaisubiri ile mechi ifanyike. Kwa wachezaji wa Argentina kwa sababu walikuwa Uingereza na walikuwa na vizuizi vya corona, Walijikuta wameingia uwanjani na viongozi wakasema hawakutakiwa kucheza, walikuwa katika karantini. Sasa wamekwama, kuna karantini ya Brazil na wakirudi Uingereza kwenye ligi kuu yao kuna karantini nyingine inawasubiri ya siku nyingine 10. Kwa hiyo mchezo huu sasa uko mikononi mwa FIFA kuamua nani ni mshindi, nani apewe pointi, kwa sababu ulisha baada ya dakika 7 tu.
Muda mdogo sana huo, Sande.
Naam, bila shaka, na tuna mengi ya kusubiri.
Shukrani sana. Nakushukuru sana Sunday Shomari, lakini nawe mtazamaji ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na kusi basi tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna taarifa nyingine nyingi zaidi. Jina langu ni Mary Mgawe. Kesho nayo ni siku, tuonane tena katika matangazo haya ambapo katika sehemu ya pili tutakuwa na makala ya afya. Shukran.